Okinda also cautioned clergy against influencing their congregation to vote in favor of their preferred candidates. He said that voters have the right to choose without coercion.
Inakuwa ni wako. Yes. Ujangili na ujambazi. Bwana tuomba ya kwamba linda maisha yake. Ya kwamba hakuna kitu kibaya ambaye ameamka vile Daudi aliamka kuenda jangwani kuona Goliathi. Huyu pia Daudi.
Niko sure vijana ambao tutasimama nao, vijana ambao tutatembea nao, tutatembea nao kwa njia ya amani, kwa sababu hata Migori ni sehemu ambapo imewekwa kama hotspot ya vurugu, lakini tunatumai vijana ambao tuko nao vurugu haitakuwa, na tutaimba amani. Amani ndio kitu ambao tunaimba, ili kwa sababu kuna maisha baada ya kesho, na najua tutaweza kusaidika pia, nchi mzima ikuje ikuwe na amani pia.
Kwa wale wanasiasa ambao wanatumia vijana kuleta vurugu, ningependa kuwashauri ya kwamba nyinyi kama wanasiasa mko na watoto, na kama watoto wenu hamwezi mkawatuma waende barabarani kuleta vurugu, tafadhali msitumie watoto wa watu, kwa sababu uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Vile hutaki mtoto wako aende barabarani, vivyo hivyo mtoto wa mwenzako pia asitumiwe vibaya kuleta vita.
I want to condemn, because by so doing, we are causing the innocent people to run aimlessly, and many people have been injured in these meetings and these gatherings. May we stop targeting opponents' rallies. If you're not invited in your opponent's rally, my appeal is don't go there. Please stick to your rally, support your candidate, and allow other candidates to do what they know how to do best.
Langu ni kutoa wito kwa viongozi wa makanisa yote, wachungaji, maaskofu, kwamba hata kama wewe unaegemea ama uko na kura ya mtu fulani,